Ya kusahau.
Kareke.
Hii si ya kusahau.
Tunayempigia simu this beautiful evening ni mtoto wa kike mmoja ambaye ni journalist, mtoto wa kike ambaye ameacha uandishi wa habari akaingia kupika samaki, wanamwita Fish Mama.
Ndio. Ndio.
Mtoto wa kike ambaye anatoka Homa Bay County.
Naam.
Mojawapo ya stori kubwa kubwa ambazo zilikuwa zinapatikana kwenye magazeti Standard, People Daily, ilikuwa yeye ndo anapiga zile headline, lakini akaamua kuondokea newsroom apige biashara ya samaki.
Ndio. Naam.
Anaishi hapa Kanairo.
Ndio.
Nampigia simu msikizaji, mtoto wa kike anaitwa Morin Odira. Morin Odira, habari ya jioni.
Yes. Nzuri sana, labda yako.
Mimi nashukuru Mungu niko salama. Niko na Mbaruk Mwalimu, uko live ndani ya Radio 47.
Wow.
Morin uko wapi?
Asante, niko Embakasi.
Wow.
Emba, jana kuliwaka hapo.
Kuliwaka sana.
Ehe.
Si kutoka nyumbani, lakini nimesikia vijana walitenda matendo mabaya.
Biashara yako iko safe?
Mimi biashara iko safe kwa sababu ninauza kutoka nyumbani.
Okay.
E bwana, kutoka kuwa journalist mpaka kuuza samaki, hebu niambie jana imekuwaje? Bado wewe ni journalist una practice ama umeacha kabisa unapiga samaki?
So kwa sasa I am just focusing on my fish because it allows me time to spend with my son. We are just the two of us in the house.
Wewe.
So unaona wakati wa mchana akiwa ako shuleni, mimi niko biashara zangu.
Ehe.
Akiwa amerudi jioni wakati kama huu, sasa nimekuwa nimemaliza delivery zote kabisa, kwa sababu customers wangu washaelewa. Delivery yangu namaliza kitu saa 9 ama saa 10. And then my journalism practice, I also continue with it as a freelancer.
Ah, kitengo kinaitwa Hii Si Ya Kusahau. Tunapigia Mkenya, anatueleza kitu ambaye kishawahi kumtokea maishani ambayo hajawahi kukisahau kamwe.
Yes.
Je, kwako gani?
I don't know whether I should mention the death of my dad.
What happened? Where were you? How did you get the news?
My father had been on wheelchair for a long time, for close to 10 years.
Wow.
Sasa wakati alikuwa mgonjwa, alitoka kwa kitanda akienda kwa wheelchair. By then I was still employed. He told kina my mama ati he felt like he was running short of breath. Akapelekwa hosi that Tuesday. Akarudishwa nyumbani Wednesday. On Thursday alishinda tu vizuri, lakini alishindwa kukula. Sasa akina mama wakiona anashindwa kukula wakasema maybe aangaliwe, but hiyo kupumua kidogo kidogo, he was resuming just the normal breathing pattern.
Yes.
So walipofika hospitali, akapelekwa the first hospital, I think he was put on oxygen. And then the doctors there advised kina my mom to not to go back with him home, but to go to a bigger facility. Akapelekwa hiyo hospitali. So nilipokuwa nikimwongelesha, kwa sababu babangu kama wanaume wengine tu wote hakuwa anapenda hospitali.
Yeah.
In fact, hiyo wakati nilikuwa ninamwambia, now that we're in the hands of doctors, just let them do their work, because my father was like, he felt he knew everything. Ile usinifanyie hivi, usinifanyie hivi. Hata akienda hosi anaambia daktari, usinipe Panadol, nipe Brufen, it works better.
Ile ya Wajaluo ile.
Ile ya Wajaluo. Unaona? So that day we spoke up to 1. And I requested him, you just stay safe as long as you are in the hands of medics.
Ehe.
In fact, hata alikuwa ananiambia hiyo hosi hajawahi ona hospitali kama hiyo, machines zenye ziko hapo ni kubwa, madaktari wako. He was so sure he would survive. All of us we were. So we spoke up to 1 a.m. It was on Thursday. Akaniuliza, kwani kesha huendi kazi? Nikamwambia on Friday I'm off. See me, I went to bed. Nikaamka some minutes past 6. I called my mom. Nikamuuliza, ati mko aje? Ati tuko salama. Then from the background nilisikia ni kama wako kwa gari. Nikamuuliza, kwa nini mko kwa gari? Dada ako wapi? Ati sasa amekuwa stable.
Tunaenda kumchukua.
Daktari amesema tumwache apumzike kidogo. Kumbe dada alikuwa amesha pass. He died few minutes to 6 and I woke up few minutes past 6.
Woi.
Na hukutaka kukwambia.
Hakutaka kuniambia, and she sounded strong. So after a few minutes, my elder sister, who is my sister, calls me.
Ati you mean dad amekufa tu hivyo? Nikamwambia, "No, you are talking about your own things. He is not dead. In fact, he is stable. Kina mama hata wamerudi nyumbani wa freshen up waende wamchukue." Then I dismissed her. I called my mother, she didn't pick. Now, one funny thing, hapo mali nilikuwa naishi when my father died, caretaker tu ndiye alikuwa na key ya gate. And I used to live near a mosque. So definitely by 3 or 4, 5, the mosque gate ilikuwa imefunguliwa. On this particular date, my dad died, by 7 gate haikuwa imefunguliwa. So when I eventually got the news that he was dead, I left the house that I'm going to Homa Bay. Nikaenda kufungua gate, I think caretaker akasikia kama ninapigana na gate. Akateremka chini akaniuliza, "Nini mbaya Morin, unataka kuvunja gate?" Nikamwambia, "Fungua hii gate, babangu amekufa." I don't know where I would have reached because me, I was sure I was going to. He refused to open the gate, then he took me back to the house.
Manake ungefika aje unatoka tu hivyo hivyo?
I don't, unajua Billy, sijui mali ningeenda because me, I was sure I wanted to go to Homa Bay to go and see my father.
We.
That has been one of the saddest things that has affected me in the last 3 years since my father died.
Pole sana Morin Odira. I hope you are trying to overcome mitihani. Tunakuombea pia angalau pia we overcome na maisha songe tu.
Asante.
E bwana,
Sasa nyinyi ndio sijui nipange niwaletee hii samaki yangu lini.
unapenda samaki?
Hata nyinyi angalau muonje moja moja.
Samaki, samaki ni samaki.
Tutapanga tukupigie tuletee.
Asante.
Asante sana Morin Odira kuongea nasi.
Nimeshukuru sana.
Naam.
Asante kwa kunipatia nafasi ya kuongea na Wakenya.
Aya.
Na I hope unawapea ile samaki kabisa yenye harufu ya samaki. Pana weka limau limau, hataki kusikia harufu ya limau, hataka kusikia samaki.